Wengi tunafahamu rafiki mkubwa wa Hamisa Mobetto tangu hapo ni Mange Kimambi. Haimaanishi wengine si marafiki zake, la hasha, lakini ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimsupport kwa kiasi kikubwa sana, akimuunga mkono karibia kwa nguvu zake zote na akihakikisha binti anakuwa na furaha na mwenye nguvu tena na tena. Sasa mara baada ya kutangazwa kwa ndoa yake ama kuvalishwa pete kwa mara nyingine tena, lakini pia kutolewa mahali kwa mara nyingine tena, ifahamike tu kwamba Hamisa Mobetto bwana katolewa mahali ambayo yawezekana watu wengi hawajatolewa kwenye hii nchi na ni ngumu pia kwa watu wengine kufikia ama kupewa mahali ya namna hiyo, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho amepewa Hamisa Mobetto ni mali ya milioni 30 kama ambavyo inazungumzwa, lakini si milioni 30 peke yake, bali na ng'ombe tena wengine kama 30 hivyo. Naambiwa malori mawili ya ng'ombe yameingia, so ni mahali ya Hamisa Mobetto. Sasa miongoni mwa watu ambao wamezungumza na kuandika jambo basi ni Mange Kimambi, na ameposti picha nyingi sana, amezungumzia vitu vingi sana kuhusu hii ndoa na ameweka vitu vingi mno mno mno. Aliweka posti ya kwanza alisema, uwi eti dada mtu naamka saa 3 hii mpaka napitwa na harusi ya taifa. Uwi binti kajua kuolewa isee, bado natoa macho, yaani hii ndo kwanza day one, uwi tutajuta. Ameandika vitu vingi sana, lakini kikubwa ni akimpongeza Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki kupitia furaha walionayo. Kaandika vitu vingi of course, lakini baadaye akaja kurudi na comment ambayo inamuonyesha Hamisa akilia mara baada ya kuwaona watoto wake na watoto ambao wamekumbatiwa na Azizi, lakini pia Azizi anaonyesha upendo kwa hawa watoto pasipo kujali lolote, binti yake Hamisa Mobetto pamoja na mtoto wa kiume. Mange Kimambi baada ya kuweka video hii akasema, uwi nimelia hii video jamani, nimelia mno. Hapo Misa analia na mengi, akiwaza yote aliyopitia, mtoto kukataliwa na baba yake, ila leo mtoto kapata baba. Jamani nimelia hadi kwikwi. Na akaweka alama ya kulia kabisa, na hiyo ndiyo nyimbo kwenye background. Nimelia mpaka kamasi zimevuja. Kuna ngoma ilikuwa inapigwa hapa ambayo kiuhalisia ye mwenyewe Hamisa Amini of course ameonyesha kulia kabisa mara baada ya kuwaona watoto wake na akawakumbatia vizuri kabisa. Akasema, jamani wasichana msikate tamaa baada ya kutendwa na washenzi. Mungu siku zote ana plani kubwa zaidi kwa ajili yenu na mipango mikubwa kwa ajili yenu. Imagine yote aliyopita Misa leo Mungu kamheshimisha. Hakuishia hapo, baadaye sasa akaja katia ujumbe ambao huu ndo watu ambao wengi sasa wakaja kumuongelea Mange Kimambi kwamba ni mtu ambaye design kama amegoma kumwacha Zamaradi kabisa. Kwenye huu ujumbe Mange Kimambi hajataka kulemba. Hapa ndipo ambapo nilitaka tu stick zaidi. Ameweka picha ya Hamisa Mobetto akiwa anavalishwa pete na akaandika hivi: Mobetto Hamisa, natamani kuendelea kuposti hii harusi hata mara 1000, maana haijapata kutokea harusi kama hii Tanzania. Jamaa akakuvalisha pete kwa mara ya pili. Uwe. Akaendelea akasema, ila inabidi niseme tu Misa, Zamaradi amekuharibia shughuli yako. Karibu ile mbaya. Hii event ilibidi upeleke kituo chenye hadhi na mitambo inayoeleweka. Hii event ilibidi uipeleke katika vituo vikubwa ambavyo vina teknolojia kubwa. I hope hizo event zilizobaki utapeleka kwenye vituo vyenye vifaa vya kisasa. Ila kama tayari una mkataba na Zama na kwa event zote tatu ndo basi. Ila da, hii event ilikuwa too classy. Kurushwa kwa mitambo isiyo na hadhi, yani event imekuwa low quality mpaka kila mtu anayetokea kapauka. So hii imekuja kuthibitisha kwamba Mange Kimambi hajafurahishwa ama hajapendezwa na Zamaradi Mketema namna alivyorusha mitambo ama namna alivyoendesha hii event. Tunafahamu ilikuwa chini ya Zamaradi TV ambayo inamilikiwa na Zamaradi Mketema, na tunafahamu pia Zamaradi Mketema ni mtu ambaye amekuwa akivutana ama alikuwa kwenye mivutano ya hapa na pale na Mange Kimambi. Sasa watu wanahisi Mange Kimambi katumia hii kama sehemu ya Kutupa pia dongo lake kwa Zamaradi ambaye ni hasimu wake, lakini wengine wanasema ni kweli Zamaradi amezingua. Kwa mfano anasema bado nalia mimi jamani, Azizi wa Tanzania tumekupa ua la taifa, umpe faraja huyu binti. Sasa nataka nipite kwenye comments nione ni namna gani watu wamelipokea ama wamepokea maoni ya Mange Kimambi. Of course kaandika mambo mengi kwa namna ambavyo yeye anaamini. Wapo ambao wamemuunga mkono, kwa mfano kama Kerima Story amesema umesema ukweli kabisa, kwenye upande wa production jamaa walifeli sana. Huyu mwingine anasema sema kupendwa na Mange na Mwijaku dunia nzima itajua. Mwingine anasema angepeleka kule angeburuza sana hadi vumbi tungeliona, yaani hadi roho za watesi tungeziona. Kataja hapo. Mwingine akasema kabisa maiki hazieleweki kabisa, watu wanaongea hawasikiki, yaani tumepelekwa kama wale ng'ombe wa mahari. Mwingine akasema ikishindikana kabisa watie hata kwenye TV ambayo kiukweli inamuhusu hata mtesi wake mmoja tu, waipeleke Wasafi hapo kwa Mondi, au mnasemaje? Watu wa comment sana pale. Mwingine akasema yani Tanzania media yenye kamera nzuri kwa sasa ikatajwa pale. Akasema Zamaradi ameiharibu kwa kweli, ni giza tupu, hakuna kilichoonekana. Mwingine akasema Zamaradi hatukutaki, tunataka media zingine ambazo zenye mitambo classic kwa sasa na hatuhitaji hiyo kitu ambayo wewe umeifanya. Mwingine anasema yani moja kati ya vitu ambavyo amezingua kweli ni kwenye production. Katika hii tunaomba hiyo tarehe 19 matukio yawe kwenye kituo kingine. Anasema Mange akifurahi Tanzania imefurahi. Na anasema yani watu wakijipost mnaona nyie kabisa mnaumia. Mwacheni mwenzenu alipewa hilo deal. Anasema of course naona watu wengi sana wameungana na Mange Kimambi hapa kuhusu hii issue ya production. Sasa ngoja nikupe story kidogo juu ya Mange Kimambi. Mange Kimambi na Zamaradi ni watu ambao hawaelewani. Niamini mimi. Ni watu ambao wamekuwa wakirushiana maneno muda mwingi, ni watu ambao wamekuwa wakisemana kwa mambo mengi sana, na Mange ni mtu ambaye amekuwa akiibua mambo mengi yanayomhusu Zamaradi Mketema, huku akidai amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumiza zaidi ama wamekuwa wasumbua watu wa karibu yao, lakini amekuwa akifake sana, amekuwa tofauti na vile ambavyo uhalisia ulivyo. Hiyo ndo kauli ambayo Mange mara nyingi amekuwa akizungumza kumuhusu Zamaradi Mketema, kwamba ni mtu ambaye amekuwa akifeki sana maisha, ni mtu ambaye amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuwafanya watu waamini yeye ni mwema, lakini si mwema kwa mujibu wa mawazo yake. Lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akimuaccuse Zamaradi kwamba anatumia nguvu kubwa sana kuwaaminisha umma kwamba yeye ni innocent katika mambo mengi sana, lakini nyuma pazia amekuwa na roho mbaya na amekuwa akisumbua mpaka baadhi ya wafanyakazi wake. Huyo ni Mange Kimambi. Lakini ni mara chache sana Zamaradi amekuwa akijibu, lakini mara nyingi amekuwa akienda kwa vitendo zaidi. So ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema hawapikiki chungu kimoja. So hii yawezekana ni kweli aliyozungumza, kama ambavyo waungaji mkono wamemuunga mkono kwamba kweli ya production ilikuwa mbaya. I don't know, na siwezi kucomment kwenye hilo, lakini pia yawezekana ni mwendelezo pia wa maugomvi ama tofauti zao ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu. Wewe maoni yako ni yapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.